Basi bwana, mzee Richard alipita mitaa hii, ghafla akasikia miguno miguno ya mwanadada akilia kwa uchungu sana. Mzee Richard akapiga hatua karibu kabisa na mlango wa kuzama ndani kwenye hili jengo, lakini akakutana na muhuni bwana. Huyu muhuni akamzuia mzee Richard ili asizame ndani. Mzee Richard akamweka katafunua moja huyu muhuni, muhuni akaenda chini. Mzee Richard ndipo akaingia ndani ya hili jengo na kushuhudia binti akiwa anapelekewa moto na kundi kubwa la wahuni, tena katika staili chafu kabisa ya mtungo. Mzee Richard aliwatembezea kichapo hawa wahuni wote na mwishowe akamuokoa huyu binti. Alimuokoa bila hata kujua kwamba huyu ni binti wa rais. Mzee Richard alimchukua na kumpeleka hadi kwenye gari yake bwana. Ndipo rasmi akamtizama usoni na kujua kwamba huyo ni mtoto wa rais. Da! Richard alibaki na mshangao mkubwa sana. Binti wa rais yeye wala hata alikuwa hajali. Muda wote alikuwa akitukana huku damu zikimtoka mdomoni na maeneo yake ya siri. Upande mwingine huku Lily alibaki akiwa ameduaa sana, maana Bobby alimueleza mambo mazito kupita kiasi. Ila kubwa zaidi, Bobby alimwambia Lily kwamba bado anampenda na anaahidi kumlinda kwa kila namna, maana kuna mtandao mzito wa watu wakubwa wanaomwinda Lily ili wamuue. Lily aliogopa akashindwa kabisa kuelewa, lakini Bobby akamwomba penzi na Lily akagoma kwa siku hii, akamwambia atampa kwa muda na wakati mwingine. Bobby alimpatia Lily simu maalumu, simu ambayo hata usalama wa taifa wakikupigia hawawezi kukupata na wala hawawezi kuitrace kirahisi. Lily alibaki na mgagasiko mkubwa sana moyoni, maana hakujua kwamba mambo yote haya yana maana gani kwake. Tukirudi huku Ikulu, mambo yalizidi kuwa matamu balaa, maana rais na mkewe walikuwa wakirushiana maneno makali juu ya sakata lile la binti yao kutoroka. Ghafla akaingia Maxi. First Lady akapandisha mzuka kama wote, maana anajua kwamba huyu Maxi ndiye mlinzi anayemleteaga rais mademu hapo ndani ya Ikulu. First Lady alitaka lawama zote za kupotea mwanaye apewe Maxi. Pia akalazimisha Maxi ashushwe cheo hapo Ikulu. Donald akiwa kama kiongozi wa wenzake wote akakiri na kutii amri hiyo ya First Lady. Rais Hunter yeye alikuwa tu amekaa pembeni anawasikilizia huku akitaka mkewe atoke humo ndani ili mchepuko wake aliyeletwa na Maxi aweze kuzamishwa magetoni, rais ajipigie. Kumbe baada ya bwana Richard kumuokoa huyu binti alipiga simu Ikulu. Ghafla vikosi vya askari wa usalama vikafika chap kwenye eneo la tukio, wakamchukua binti wa rais na kumuingiza ndani ya gari ya First Lady. First Lady akawa amekula wambuzi kupita kiasi hadi binti wa rais mwenyewe akajua kabisa yajayo yanafurahisha. Safari ya kurudi Ikulu ikashika kasi bwana. Ila upande mwingine huku kwa Rais Hunter, wala yeye alikuwa hana pilika pilika juu ya ishu hiyo ya kumsaka mwanaye, na badala yake akaitumia fursa hiyo ya mkewe kutoka na kuanza kujilia uroda humo ndani ya ofisi, maana bidada Denisi aliingizwa ndani ya Ikulu kwa muda huo. Rais akamwahidi Denisi kuwa endapo atazidi kumpenda na kumpa mapenzi bila choyo, basi atamuingizia dola milioni kadhaa kwenye akaunti yake, maana yeye ndiye rais wa gari ya First Lady. First Lady yeye alishindwa kabisa kujizuia, akamwomba mlinzi wake ampe ile mashine ya kupigia shoti, ila mlinzi akagoma, maana anajua huyu First Lady akipewa silaha hakawii kuua, na hiyo ndo ikawa pona pona ya binti wa rais bwana, maana kinyume na hapo ni angechezea shoti za kufa mtu. Mtoto wa kiume wa rais Jason alisikia sauti za mahaba zikitokea ndani ya ofisi binafsi ya rais. Ikabidi dogo atoke chap na kuanza kupiga chabu kama kawaida yake, ila kwa bahati mbaya akakuta kuna mlinzi nje ya mlango huo wa rais. Dogo akamuuliza huyo mlinzi kwamba mbona sauti ya huyo mwanamke anayelalamika huko ndani haifanani kabisa na sauti ya mama yake. Mlinzi akakosa cha kujibu bwana, ikabidi dogo ampigie simu mama yake akamuuliza kwamba je, yeye ndiye yupo ndani ya ofisi anafanya na baba, lakini mama akasema sio. Da, dogo ikabidi amsanue mama yake kwamba mzee yumo ndani na mwanamke mwingine. Mke wa rais akakata simu fasta, akamtaka dereva wake aendeshe gari haraka ili wawahi Ikulu. Na kiukweli ndani ya dakika chache tu walifanikiwa kufika kabisa Ikulu. Binti wa rais akaingizwa ndani na kiti chake kile cha wheelchair. Rais Alikuwa tayari kishamaliza show yake, akaanza kuagana agana na mara yake ili apite hivi. First Lady akavua viatu vyake vile vyenye mchuchumio, vile heel shoes, kisha akavaa sport rubber kwa ajili ya kuanza mapambano. Ila kwa bahati mbaya, wakati First Lady akikaribia kabisa kufika ofisini, rais naye ndo akawa anatoka. Ehe, zikakutana hapo nje ya mlango, kikaumana balaa. Rais akambeba First Lady kwa nguvu ili amuingize kwenye chumba kingine, ili mradi tu asishuhudie uchafu uliokuwa ukifanywa humo ndani kati yake yeye na Denisi. Bwana we, zikaanza kukimbizana humo ndani rais na First Lady. Walinzi wote wakawa tu wanashangaa na kushuhudia sinema hiyo kali ya kukata na shoka. Ila First Lady aliahidi kwamba lazima atamuua Denisi kwa gharama yoyote ile, hawezi kumharibia ndoa yake kimchezo mchezo namna hiyo. Tukirudi huku mtaani, sakata la kuwatafuta wale waliombaka binti wa rais lizidi kushika kasi. Kahil na timu yake wakafunga mitaa yote ya Marekani, wakawa wanawakamata vijana wa mtaani na kuwapiga ovyo ovyo tu ili tu wataje na wawajue wahusika waliombaka binti wa rais. Chali mmoja bwana, kwa bahati mbaya alikutwa na simu ya binti wa rais, akawekwa hadharani na kupigwa risasi kichwani kama panzi, maana Kaili alikuwa na hasira kama zote. Aliwapiga risasi vijana hawa huku akiwarekodi mmoja baada ya mwingine, ili baadaye ampelekee First Lady ushahidi huo kwa njia ya video kama alivyoagizwa. Alifanikiwa kutolewa nje ya ikulu ya Marekani salama salmini, akawa sasa anarudishwa dukani kwake, na mlinzi mmoja hivi wa kike anayefahamika kwa jina la Yuma. Ila wakati wakiwa njiani, huyu bidada Denisi alianza kumpapasa papasa Yuma kiuchokozi hivi. Yuma akaogopa sana, maana tabia hiyo yeye huwa hanaga kabisa. Denisi alishuka na kutangulia ndani, huku nyuma akimsubiria Yuma aje ili wazame ndani na kuzagamuana. Ila Yuma akasepa zake kurudi ikulu, maana pigo hizo za kishetani huwa hazifagilii kabisa. Mke wa rais aliletewa taarifa kuwa baba yake mzazi kapiga simu, hivyo anatarajia kuja hapo ikulu jioni ya siku hiyo hiyo. First Lady akaingiwa na baridi kama yote, maana licha ya ubabe wote aliokuwa nao huwa hana ujanja wote ule mbele ya baba yake, maana baba yake ndo master plan. Yeye ndiye aliyecheza mchezo huo na kuhakikisha kwamba Hunter na mkewe wanaipata nafasi hiyo ya juu sana nchini Marekani. Hivyo First Lady alitoka fasta fasta na kwenda chumbani kwa mumewe, akaanza kumpa taarifa kwamba baba mkwe anakuja. Hunter aliogopa, maana na yeye anamheshimu sana huyu baba mkwe. Ikabidi waweke mambo sawa bwana, waite kikao cha wafanyakazi wote wa ikulu ili waweze kuombana radhi juu ya sakata lile la jana usiku lililotokea. Sakata lile la kupigana kwa ajili ya huyu mchepuko wa rais, yani bibie Denisi. Upande mwingine huku First Lady alimfuata binti yake chumbani, kisha akampatia video iliyokuwa ikionyesha jinsi Ricky na wahuni wake wengine walivyouawa kikatili. Binti wa rais akaumia sana. First Lady akamtaka aone, mwanaye aone ili ajue kwamba mkono wa sheria ni mrefu sana na mtu yote atakayejaribu kucheza na binti wa rais atakufa huku akiwa anajiona. Rais Hunter na First Lady walikutana na watumishi wote humo ikulu, wakajifanya kuwa wana mahaba mubashara bwana, kisha wakaomba radhi wafanyakazi wa ikulu kwa kile kilichotokea jana usiku na kusingizia kwamba eti zile zilikuwa ni pombe tu, ila bado wao wanapendana na wana maisha marefu sana ndani ya ndoa yao. Watumishi wa ikulu walisikiliza tu na kutikisa vichwa, maana wanaijua hii ndoa imejaa drama kama zote. Hivyo ni kuombe uungane nami kwenye sehemu ya 6 ili tuweze kufurahika juu ya mkasa huu mkali na mtamu sana wa kukata na shoka. Usisahau ku subscribe, ku like, ku comment na kushare ili mautundu haya yaweze kufika mbali na familia izidi kuwa kubwa. Ukifanya hivyo utatisha sana. Hasta la vista.